Nasho Richard Kayoka ni afisa sheria manispaa. Kwa kifupi leo napenda kuzungumzia juu ya hatua za halmashauri ya manispaa ya Iringa ambazo imezichukua katika kuhakikisha kwamba inaendelea kupinga na kupiga vita ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kama tunavyojua, halmashauri ya manispaa ni taasisi ambayo iko chini ya sheria za mitaa na inasimamia ustawi mzima wa watu wa halmashauri ya manispaa ya Iringa. Kutokana na kukithiri kwa vitendo vya ukatili, halmashauri ya manispaa ya Iringa ikaona ije na sheria ndogo maalum kwa ajili ya kudhibiti tatizo hilo. Kwa hiyo mchakato huo ulianza mwaka jana, mwaka 2021, na hivyo kufanikisha kupatikana rasimu ya sheria ndogo ambayo itajulikana kama sheria ya kuzuia ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto za halmashauri ya manispaa ya Iringa za mwaka 2022.
Naitwa Tinieli Mbaga, afisa ustawi wa jamii, Halmashauri ya Manispaa ya Iringa. Kwanza kabisa nianze kwa kuwashukuru wadau ambao ni SOS Children Village ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwa ukaribu sana katika kushughulika na masuala ya ukatili dhidi ya watoto lakini pia na wanawake. Ndio ambao wamefadhili mchakato mzima wa utungaji wa sheria ndogo ambayo mpaka sasa hivi tunasema ni rasimu ya sheria kwa sababu bado haijapitishwa ili iweze kutumika sasa kama sheria ndogo ya Halmashauri ya Manispaa ya Iringa.
Sheria hii, rasimu hii ndogo kama itapitishwa, kwanza imepita katika hatua mbalimbali. Imepita katika hatua za maoni kwa wananchi na wadau mbalimbali wa masuala ya kisheria wameshatoa maoni, lakini pia ilipita katika vikao vinavyohitajika kisheria kwa maana ya kamati SMT kwa maana ya manispaa, lakini pia kamati ya fedha, na mwisho kabisa imepita katika baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Iringa, na hivi sasa hivi tuko katika hatua ya mwisho kupeleka mkoani, alafu baada ya hapo sheria hii itakwenda moja kwa moja wizarani ambako itatangazwa kwenye gazeti la serikali na kisha kuanza kutumika.
Lakini pia sisi kama halmashauri tuliona ni vyema sasa kuwa na sheria ndogo ambayo itatusaidia au itaweka mkazo zaidi katika kushughulika na masuala mazima ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Na sheria hii ndogo inasaidia kuweza kuwawajibisha wazazi na walezi pale ambao wameshindwa kufanya ipasavyo wajibu wao. Ukiangalia kwenye sheria mama ya mtoto kifungu cha 17 kinaeleza wazi kwamba mtu yote ambaye ni mmiliki wa ukumbi au maeneo ambayo yanapigwa mziki hatomruhusu mtoto kuingia katika maeneo hayo. Lakini imewaacha wazazi ambao kwa kiasi kikubwa ndio wanaoenda na watoto katika maeneo hayo. Kwa hiyo ukiangalia kwenye sheria ndogo tumeweza kuwabana zaidi wazazi ili waweze kubeba jukumu la kuhakikisha kwamba wao ni walinzi wa kwanza wa watoto wao. Kwa hiyo kwa ujumla sheria hii ndogo iko kwenye mchakato kama ambavyo mwanasheria wetu ameweza kuielezea, na tuko katika hatua za mwisho wa kuipeleka katika ngazi za juu ili sasa waweze kuendelea na mchakato wa kuifanya sasa irudi iwe sheria rasmi ya Halmashauri ya Manispaa ya Iringa kwa maana ya sheria ndogo ya kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na wanawake.
Kwa ufupi, sheria hii ina vifungu 20 visipopungua 20. Vifungu hivyo vimegawanyika, lakini nitapenda kugusia vile vya msingi hapa. Jina la sheria ndogo itakuwa ni sheria ndogo za kuzuia ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto za halmashauri ya manispaa za mwaka 2022. Lakini kuna matumizi. Sheria hii itatumika katika eneo lote la halmashauri ya manispaa ya Iringa na watoto. Sasa kuna vifungu vile vya msingi ambavyo tumeona kama halmashauri vitatusaidia katika kupunguza ukatili kwa wanawake na watoto. Kifungu cha 4 kinazungumzia usalama wa mwanamke na mtoto. Inatoa wajibu kwa kila mkazi wa manispaa ya Iringa kuhakikisha kwamba ana wajibu wa kumlinda mtoto na mwanamke. Yaani mkazi yoyote wa manispaa anapokuwa katika mipaka ya manispaa ya Iringa atakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba anamlinda mwanamke na mtoto asifanyiwe ukatili. Yaani anamlinda kuhakikisha kwamba yule mwanamke au yule mtoto anakuwa salama. Kwa hiyo raia yoyote, awe mgeni, awe amefika leo au amefika kesho, atakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba anamlinda mwanamke na mtoto dhidi ya ukatili wowote. Na ili kuepusha sababu mbalimbali kwamba nilikuwa sifahamu, halmashauri ya manispaa itaweka mabango kwenye mipaka ya halmashauri na sehemu mbalimbali zile za muhimu. Lakini sheria hii pia imeenda mbali kwa kuwalinda hasa kina mama wajawazito. Tunafahamu umekuwa ni utamaduni wa sisi wa Afrika wengi kwamba tuna tabia ya kuwaacha wajawazito bila kuwapa support, hasa sisi akina baba. Kwa hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 5 kinasema itakuwa ni wajibu wa kila mtu aliyehusika na ujauzito kwanza kuhakikisha anampeleka mtoto yule mwanamama kliniki kumhudumia kwa maradhi na zile gharama na yale mahitaji mengine yote, kwa sababu jukumu la kuhakikisha ustawi wa mtoto sio la mama peke yake. Mtoto akiwa tumboni kuna maelekezo yanatolewa. Kwa hiyo pale wote watatakiwa kuwajibika ili kuhakikisha maslahi ya mtoto akiwa tumboni yanazingatiwa. Lakini wanasema itakuwa ni wajibu wa mwanaume aliyempa ujauzito mwanamke kumpeleka kliniki katika kila hudhurio, na kwa mujibu wa sheria ndogo hizi itakuwa ni lazima kwa mwanamke kupima afya yake na mwanaume pia atalazimika kupima afya yake. Ya sita kimesema kutakuwa kuna kamati ya kuzuia ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto katika mitaa. Kwanza kutakuwa na kamati ya kuzuia ukatili katika mitaa iliyopo ndani ya halmashauri ya manispaa ya Iringa ambayo wajumbe wake watapatikana kwa mujibu wa sheria ndogo hizi. Kamati hii ya kuzuia ukatili kwa wanawake na watoto itakuwa na wajumbe wafuatao: A. Afisa mtendaji wa kata ambaye atakuwa ni mwenyekiti. B. Wenyeviti wote waliopo ndani ya kata pamoja na watendaji wote wa mitaa waliopo ndani ya kata husika ndani ya halmashauri ya manispaa ya Iringa. C. Wahudumu wa ustawi wa jamii wa kujitolea katika mitaa ndani ya halmashauri ya manispaa, hao watakuwa wajumbe. D. Viongozi wawili, mwanaume na mwanamke, wawakilishi wa dini ya Kikristo, lakini pia viongozi wawili wawakilishi wa dini ya Kiislamu na kiongozi mmoja kutoka mojawapo ya mashirika yanayofanya kazi zenye mwelekeo wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto ndani ya halmashauri ya manispaa ya Iringa. Kwa hiyo kutoka kwa watu na taasisi mbalimbali. Kifungu cha 8 kimeweka kwamba kutakuwa na akaunti maalum. Hii akaunti maalum itafunguliwa na ofisi ya mtendaji, kwa sababu hao watakaokuwa wanavunja hizi sheria watawajibika kulipa faini. Zile faini zitaingia moja kwa moja kwenye akaunti. Zikiingia kwenye akaunti, maana ile akaunti ndio itawezesha kamati hii kufanya nini? Kufanya kazi. Na fedha hizi zitatumika kwa ajili ya kupambana na ukatili, kupambana na kuzuia ukatili dhidi ya wanawake. Lakini vyanzo vya mapato vya hii akaunti maalum ya kuzuia ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto na wanawake ni nini? Kwanza, faini watakazokuwa wanalipa wakosaji kwa mujibu wa sheria ndogo hizi. Lakini kuna ruzuku kutoka serikalini, kuna ufadhili wa wadau mbalimbali, lakini kuna zawadi kwa kamati kutoka kwa watu au taasisi mbalimbali, wanaweza wakawa wanaenda kujitolea. Basi. Sasa sheria hii pia imeweka ulazima wa chakula cha mchana. Kuna kifungu ambacho kinasema chakula cha mchana kwa wanafunzi. Sheria hii itakapopita, itakapotangazwa kwenye gazeti la serikali, itakuwa ni wajibu wa mzazi au mlezi au mwangalizi wa mwanafunzi atakayeandikishwa shule ya msingi au sekondari kuchangia chakula cha mchana ili mtoto wake apate chakula cha mchana. Mtoto akipata chakula cha mchana itakuwa rahisi kwake yeye kusoma. Kwa hiyo ni lazima, haitakuwa tena ombi, sio hiari.
Katika mchakato wa kujenga uelewa kwa wananchi juu ya sheria hii, tulianza kwenda kwenye ngazi za mitaa kupitia mikutano ya hadhara. Na katika mikutano ile ya hadhara tulihakikisha kwamba wananchi wanajengewa uelewa, waweze kujua kwamba sasa hivi tuna sheria ndogo, ili sasa watakapojiingiza kwenye makosa wawe ni kitu ambacho wanakifahamu. Kwa hiyo moja mchakato ambao tulianza kufanya ni kuhakikisha kwamba inawafikia wananchi kupitia mikutano ya hadhara ambao sisi kama wataalamu tuliweza kufika katika maeneo hayo, lakini pia kupitia vyombo vya habari, kwa maana ya kwamba tutahakikisha kwamba vyombo vyetu vya habari basi inaweza kutangazwa na wananchi wakaweza kuifahamu kupitia vyombo vya habari. Tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha sisi kama halmashauri tunakuwa mstari wa mbele kuwalinda watoa taarifa ili wasiweze Kukataa kutoa taarifa hizi kwa kigezo kwamba wanauweka usalama wao katika hatari. Kimsingi tumeweka mkazo kwenye masuala ya wanawake na watoto kwa sababu ukiangalia matukio mengi yanayotokea na wanaoripoti wengi ni wanawake. Kwa hiyo mtakuwa shahidi kwamba mara nyingi tumekuwa tukishughulika zaidi na tatizo. Sasa wanaume kwa kuwa hawaripoti linaonekana kama tatizo halipo, lakini haina maana kwamba wanaume wanaofanyiwa vitendo vya ukatili wao hawasaidiwi kwa maana ya kupata huduma, hapana. Pia tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wanaume na watu wote ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili, kwa sababu sisi tunasema vitendo vya ukatili wa kijinsia havikubaliki.